Katika mwaka wa fedha 2022/23 wizara ilianza utaratibu wa manunuzi kwa ajili ya kuwapata makandarasi wa kujenga kwa kiwango cha lami barabara 7 zenye jumla ya kilomita 2035 kwa kutumia utaratibu wa Engineering, Procurement, Construction and Financing, yani EPC plus F. Barabara hizi zitafungua fursa za kiuchumi katika maeneo zinazopita na kwa taifa letu kwa ujumla. Hatua iliyofikiwa hadi sasa ni kuwa makandarasi wa miradi yote 7 wamepatikana na mikataba ya kazi za ujenzi inatarajiwa kusaini kabla ya mwisho wa mwezi wa Juni mwaka huu. Barabara ambazo zitajengwa kwa utaratibu wa EPC plus Finance ni kama ifuatavyo. Barabara ya kwanza ni ya Kidatu Ifakara, Lupilo, Malinyi, Kilosa kwa Mpepo, Londo, Lumecha, Songea yenye urefu wa kilomita 435. Barabara ya pili ni Karatu, Mbulu, Haydom, Sibiti River, Lalago, Maswa huko Simiyu yenye urefu wa kilomita 339. Barabara Handeni, Kibirashe, Kijungu, Kibaya, Njoro, Alboroti, Mrijo Chini, Dalai, Chambalo, Chemba kwa Mtoro mpaka Singida, kwa Mtoro Singida yenye urefu wa kilomita 460. Barabara Arusha Kibaya Kongwa Junction yenye urefu wa kilomita 453.42. Barabara Masasi na Chingwea Liwale yenye urefu wa kilomita 175. Barabara Igawa Songwe Tunduma yenye urefu wa kilomita 218 ambayo itajengwa kwa njia nne, pamoja na barabara mchipuo ya Uyole Songwe yenye urefu wa kilomita 48.9 na barabara Mafinga Mtwango Mgololo yenye urefu wa kilomita 81. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu kuwa na miradi mikubwa yenye jumla ya kilomita 2035 ambayo itaanza kutekelezwa kwa wakati mmoja katika maeneo mbalimbali nchini na itagharimu zaidi ya shilingi trilioni 3.7. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni maoni na maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kutaka kuifungua nchi yetu kwa haraka sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maoni haya makubwa. Mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa wizara kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2023/24 umeandaliwa kwa kuzingatia mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 pamoja na maelekezo ya serikali. Makadirio ya bajeti ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo kwa sekta ya ujenzi na uchukuzi ni kama ifuatavyo. Sekta ya ujenzi fungu 98. Makadirio ya bajeti ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/24 sekta ya ujenzi imetengewa shilingi bilioni 48.395 ikiwa ni bajeti ya matumizi ya kawaida. Aidha, bajeti ya maendeleo kwa mwaka 2023/24 ni shilingi trilioni 1.49. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 1.084 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 335.17 ni fedha za nje. Kati ya fedha za ndani shilingi bilioni 595.756 ni fedha kutoka mfuko wa barabara na fedha kutoka mfuko mkuu wa serikali ni shilingi bilioni 884.909. Mheshimiwa Mwenyekiti, vipaumbele vya mpango na bajeti kwa sekta ya ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sekta ya ujenzi katika mpango wetu wa mwaka huu, mwaka unaokuja fedha, tumepanga kwanza kuanza ujenzi wa miradi 7 ya barabara yenye urefu wa kilomita 235 kwa kutumia utaratibu wa Engineering, Procurement, Construction and Financing EPC plus F. Kuanza utekelezaji wa ujenzi wa barabara kutoka Kibaha Chalinze Morogoro Express yenye urefu wa kilomita 205 kutumia utaratibu wa kushirikisha sekta binafsi, yani Public Private Partnership PPP. Tatu, kuendelea na ujenzi wa miradi mikubwa ya barabara katika maeneo mbalimbali nchini yenye jumla ya kilomita 1031.98. Nne, kuendelea na miradi ya ujenzi wa barabara iliyosainiwa katika mwaka wa fedha 2022/23 yenye jumla ya kilomita 393.6. Kuendelea na ujenzi wa madaraja makuu mawili, yaani daraja la Kigongo Busisi mkoani Mwanza na Pangani mkoani Tanga, pamoja na kujenga madaraja mengine katika maeneo mbalimbali nchini.
Sita, kuanza utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa barabara zenye jumla ya kilomita 269 ambazo zinatarajiwa kusainiwa kabla ya mwisho wa mwaka huu wa fedha 2022/23. Na saba, kuendelea na utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa viwanja vya ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa Msalato pamoja na kuendelea na kazi za ukarabati na upanuzi wa viwanja vya ndege vingine katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi yote hiyo ya barabara na madaraja ikikamilika itakuwa na jumla ya kilomita 3934.7 za barabara zilizojengwa kwa kiwango cha lami ambazo zitaongeza urefu wa mtandao wa barabara za lami zilizopo kwa sasa ambazo ni kilomita 11,387.82 na kufikia kilomita 15,522.52 ambazo ni sawa na ongezeko ya asilimia 34. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya uchukuzi fungu 62. Makadirio ya bajeti na matumizi ya kiwango na matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka fedha 2023/24 sekta ya uchukuzi fungu 62 imetengewa jumla ya shilingi trilioni 2.086 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 118.215 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 1.968 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mgawanyo wa fedha za maendeleo pamoja na miradi iliyotengewa fedha imeonyeshwa katika kiambatisho namba 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, vipaumbele vya mpango na bajeti kwa sekta ya uchukuzi ni kama ifuatavyo. Kwanza, mradi wa kuwezesha taasisi, yani institutional support, ambao umetengewa shilingi bilioni 18.3. Mradi wa uboreshaji wa usalama wa usafiri katika Ziwa Victoria ambao umetengewa shilingi bilioni 1.73. Mradi wa uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam uliojengewa bilioni 93.80. Miradi iliyotekelezwa kupitia mfuko wa reli imetengewa jumla ya shilingi bilioni 294.80. Mradi wa ukarabati wa njia nne, mradi wa ukarabati wa njia kuu ya reli iliyopo MGR, mradi wa Tanzania Intermodal Railway sehemu ya pili umetengewa shilingi bilioni 11.72. Mradi wa ujenzi wa reli mpya ya kisasa ya SGR umetengewa shilingi trilioni 1.113. Narejea tena, mradi wa ujenzi wa reli mpya ya kisasa ya Standard Gauge umetengewa shilingi trilioni 1.113. Saba, mradi wa ununuzi wa rada, vifaa vya ujenzi wa miundombinu ya hali ya hewa umetengewa shilingi bilioni 13. Mradi wa uboreshaji wa kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL umetengewa shilingi bilioni 300. Mradi wa ujenzi wa meli mpya na ukarabati wa meli umetengewa shilingi bilioni 100. Mradi wa uboreshaji wa miundombinu na ununuzi wa vifaa vya kufundishia umetengewa shilingi bilioni 2.27. Mradi wa uboreshaji wa reli ya Tazara umetengewa shilingi bilioni 13.19 na mradi wa ununuzi wa mitambo ya kuongozea ndege na uendelezaji wa chuo cha mafunzo ya usafiri wa anga umetengewa shilingi bilioni 6.5.